Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wa mji mdogo wa Katoro wanatarajia kutatuliwa kero iliyokuwa ikiwakabili ya muda mrefu wa kukosa huduma bora za afya. Akizungumza na wananchi waliokusanyika barabarani, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka kuwa wavumilivu, kwani serikali ya awamu ya tano ni sikivu na imesikia ombi lao na litafanyiwa kazi
inayotosheleza. Mheshimiwa Mbunge umelisema na nimekuja kuona na umeendelea kukumbusha wakati wote. Nataka niwahakikishie tutaboresha huduma za afya hapa. Tutaboresha huduma za afya hapa. Tunao mgao tunaupeleka kwa ajili ya uboreshaji wa huduma, hata kama ni kituo cha afya, lakini zinapandishwa kufikia huduma za kihospitali ambazo zinakuwa na jengo la kupima magonjwa yote, jengo la mapasuaji yote madogo, ya kati na makubwa, lakini pia jengo la kuwahudumia wakina mama kwa ajili ya kujifungua zuri kubwa linalohusisha operation humo humo. Lakini pia lazima tuwe na wodi za kutosha kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wakina mama magonjwa mchanganyiko na wakina baba magonjwa mchanganyiko.
Pia Waziri Mkuu ametaka wachimbaji wadogo kujiamini na kufanya kazi zao kwa uhakika ili wajipatie kipato.
Ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za serikali tulizozitenga kupeleka kwenye maeneo yenu. Ndugu wananchi, nakuja kuwahakikishia kwamba serikali yetu iko makini na bado tunaendelea vizuri kusimamia mwenendo mzima. Tunataka kila Mtanzania aweze kunufaika na kile ambacho serikali inakielekeza kwa ajili yenu. Kwa hiyo muwe na amani, serikali iko macho na sisi tuko macho, na mimi nilipewa kazi ya kufuatilia niko macho, na tutachukua hatua popote ambapo kuna wawezi, wabadhirifu, wala rushwa na mafisadi, tunashughulika nao huko huko waliko. Kwa hiyo ndugu wananchi, muwe na amani kwamba mali zenu ziko salama, kodi mnayoilipa iko salama, na sasa tunairudisha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali.
Mbunge wa jimbo la Busanda Lolensia Bukwamba amesema kulingana na ongezeko la watoto wanaozaliwa kufikia 700 kwa mwezi, huduma hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kwa wazazi wa maeneo hayo na kufikia hatua ya kina mama kujifungulia kwenye korido za zahanati ambayo haijitoshelezi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona hapa Katoro ni mji mkubwa na jimbo la Busanda lina watu wengi. Katoro tu yenyewe hapa unavyoona jinsi ambavyo watu ni wengi. Tunayo changamoto kubwa sana ya huduma za afya. Kituo cha afya kilichoko hapa hakitoshelezi mahitaji. Ukienda hapo, ungekuwa na muda Mheshimiwa Waziri Mkuu, tungeenda hapo ukajionea hali halisi. Kina mama wanajifungulia koridoni kwa sababu hakuna majengo ya kutosha. Na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wanaohudumiwa pale ni wengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Leseni za utafiti jumla ziko 27 na lina ukubwa wa kilomita za mraba 78.9. Lote hili kwa miaka mingi, mimi nikiwa mdogo lilikuwa linashikiliwa mpaka watu hawa neno Buckreef kwa kuwa hawezi kuhitaji walikuwa wanaita mangilifu. Leo nimesimama hapa kukupa taarifa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Eneo hilo ziko rashi mbili kubwa zinafanya kazi na zimeajiri Watanzania wengi. Ya kwanza ya Bingwa, ya pili inaitwa Everest and Partners. Rashi hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu zimeshazalisha dhahabu zaidi ya gramu 42,961 kwa wachimbaji hao wadogo.
Kwa maana hiyo hayakuingia kwenye mpango wa REA. Lakini ukiangalia Katoro na maeneo mengine ya vijijini, uende maeneo ya Ilemche sawa na Katoro, ukienda kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu sawa na Katoro. Mpaka mwaka jana, mpaka wiki iliyopita, wananchi hao wa Katoro walikuwa wanalazimika kutozwa 177,000 kuingizwa umeme. Wiki iliyopita, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupe taarifa, nilikuja hapa nimekataa Katoro ni 27,000 basi.